Moja kwa moja ni kwamba polisi huko Kakamega wameanzisha uchunguzi wa visa viwili tofauti vya mauaji katika eneo bunge la Malava. Katika kisa cha kwanza, mganga pamoja na wateja wake wawili wanadaiwa kuuawa kikatili, ilhali mwanamke mmoja, naibu mwalimu mkuu, anadaiwa kuuawa kwa kunyongwa na mtu anayemfahamu vyema. Mwanahabari wetu Zakias Mwasame analikunjua jamvi.
Kijiji cha Duka Moja, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega kilishuhudia kioja. Wanakijiji wanadaiwa kuwavamia Arnold Ambuchi mwenye umri wa miaka 59, Serafin Muloki wa miaka 54 pamoja na jamaa anayedaiwa kuwa mganga mwenye umri wa miaka 60 na kuangamiza papo hapo.
Nikaangalia hajakuja. Sasa ilipofika saa 12 za jioni ndio nikasikia ati mzee yangu ameaga dunia. Hata mimi sijui sasa nitafanyaje.
Tulisikia watu wa ukoo wa upande huo walivamia nyumba hiyo, wakavamia mtoto wetu pamoja na wale wenye walikuwa kuwafanyia kazi na wakamuua.
Kwa mujibu wa wakazi, mtu anayesemekana kuwa mganga, baba wa watoto 7, aliondoka nyumbani kwake kuelekea duka moja ambako alikuwa ameitwa na mwenye boma moja ili kufanya ganga ganga zake, ndipo alipokumbana na mauti.
Nikaona ndugu yangu amekatwa panga vibaya sana sana, hata nikashutuka.
Baadhi ya wenyeji wa duka moja wanadai kuwa kijiji hicho kimekuwa kikipoteza watu kupitia kwa nguvu za kishirikina. Katika kijiji tofauti huko huko Malava, wanaomboleza kifo cha naibu mwalimu mkuu mwenye umri wa miaka 59 aliyepatikana na ishara za kunyongwa shingoni. Kinaya ni kwamba mshukiwa mkuu alipatikana akasinzia na kulala fofofo eneo la tukio. Haijawa wazi jinsi alisinzia akiwa karibu na maiti ya mama huyo alipofumaniwa na majirani.
Tunahukumu hili tendo kwa ukali kabisa. Kwa sasa hili jambo liko na maafisa wa polisi ambao wanafanya utafiti wao ili the culprit apate kupeleka kotini na sheria ikachukue mkondo wake.
Tunaomba serikali itusaidie kwa kifo cha huyu mama. Hao watu waliua yeye, walimtoa nguo, wakachukua leso yake, wakamfunga kwa shingo, wakamnyonga. Alikufa kwa kifo kigumu sana, kifo cha uchungu.
Miili yao imepelekwa katika chumba cha wafu cha hospitali ya Webuye. Zakius Masame, NTV, Kakamega.